Ni wauaji, namtaka Buju.
Ase Sam.
Yes boss.
Msala huu, poteza ushahidi.
Nimalize.
Maliza. Amelitaka hili. Angelikuwa msikivu tusingefika huku, mshenzi mkubwa huyu. Ushaambiwa mke wako katoweka katika mazingira ambayo hatuelewi si wenyewe. Alafu unaanza kutia fujo. Unatia kelele kwenye nyumba yangu nijazie watu. Mshenzi nini wewe?
Kuna mgeni bosi.
Akina nani tena? Hebu sikiliza. Ficha huu mwili. Ficha maiti, alafu hakikisha ikifika jioni jioni kigiza kimeingia, nenda katupe, mtelekeze popote pale. Okay, sawa bosi. Karibu, karibu ingia.
Mme wangu mjomba Nchumali, kidali, sweetheart, futa langu la kusheashea. Hebu nisikilize kwa makini. Kama heshima ba utaiweka tu, lakini sio kwa bilioni zote 3.5. Hizo pesa ni nyingi sana. Fanya biashara, nunua nyumba, fanya vitu vyote vya muhimu. Halafu chenchi inayobaki ndo uende ukaponde mali huko baa. Sio kwenda kuponda mali wakati hujafanya kitu chochote cha muhimu. Ndio maana mnalalamikaga hizi pesa za majini sijui hazikai, pesa za mgodini za madini sijui hazikai mfukoni. Kumbe nyewe wenyewe ndo hamna planning maalum. Tulia, tuliza akili kwanza.
Sasa mimi kushauriwa kwenye fedha yangu ndo sipendi. Pesa mimi nimeipata ghafla ghafla tu kwa kweli. Sikuwa na ratiba ya kuwa na pesa nyingi kama hii. Acha nikaweke heshima. Nikikumbuka matusi ya yule binti kusema kwamba mimi kabwela, puku maulboa, sina uwezo wa kununua Hennessy. Roho yangu inaumia, inakwenda mbio. Nataka nikachafue pale ba. Nihakikishe kila mtu anakunywa Hennessy na sio usiku moja tu, kila siku.
Mimi sikatai hilo, unaliweza babangu. Kwa mapesa hayo bilioni 3 unaweza, hata kama ukitaka mwezi mzima uwalishe watu pombe mahenesi hayo, inawezekana kabisa. Lakini mme wangu, hebu fikiria, baada ya hicho kipindi sasa cha kuponda mali, ukishafilisika tena utaenda wapi? Si utarudi kwenye hali ile ile ya mwanzo? Watakucheka vile vile kama walivyokuwa wanakucheka mwanzo. Tena sasa hivi vitazidi, vitazidi zaidi na zaidi, kwa sababu utatoka kwenye ubilionea ghafla utakuwa maskini. Wekeza kwanza mme wangu, wekeza hiyo pesa, utanishukuru.
Sitaki. Sitaki bwana. Alafu wewe unapenda kushauri watu kwenye fedha zao bwana. Tafuta zako ndio ufanye hayo malengo yako. Wewe unataka kufanyia malengo yako pesa za wenzako. Lengo langu mimi ni kwenda kuweka heshima ba. Full stop. Sitaki ushauri tena. Bilioni 3.5 hata nikiweka baa miaka yote nenda rudi haziishi. Nitatumia hadi nakufa. We, niache wewe. Kama umechoka kukaa hapa nyumbani kwangu basi ondoka.
Ndo tumefikia huko baba. Unataka kunifukuza nyumbani kwako kwa sababu mimi nakushauri vitu vya maana? Hivi wewe mjomba Nchumali, mbona unakuwa akili msotokole mbumbumbu wewe baba wewe? Ni nani atakushauri vitu vya maana hivi kama sio mimi mke wako? Kwa nini hutaki kunisikiliza lakini? Nisikilize ninachokwambia baba.
Hikunga! Sitaki. Wewe kwani pesa za kwako eti? Nakuuliza pesa za kwako? Acha nikaponde mali kufa kwaja. Niache kabisa. Sitaki ushauri kwenye pesa zangu. Wewe mbona usikiwe mwanamke wewe? Kama mmechoka kukaa hapa nyumbani kwangu basi ondokeni. Mimi sitakuwa na mpango na nyata kidogo. Niko radhi kwenda kuweka heshima baa. Nikirudi usiku nimechoka, nitakuja kulala kwenye kibanda changu hiki hiki. Kwani hii sio nyumba? Bwana, niache. Pesa sio za kwako, achana na mimi.
Yaani ni aibu kwa kweli. Hadi najisikia aibu sasa kutoka nje kutembea mimi. Kuanzia huko sokoni huko, watu ni kuninyoshea vidole tu. Mmemwona yule? Yule ndo mke wake wa mzee Zumbe, yule mzee ambaye anajamba live. Yaani kila sehemu ninayopita mimi njiani, barabarani, wananiita jina, sijui wewe mke wa Zumbe, babu TikTok anayejamba live, sijui nini. Yaani mimi napata shida, napata shida kwa ajili yako Zumbe.
Yaani ndio ushakuwa star hivyo.
Star gani?
Wanakupeleka mjini ndio ushakuwa star hivyo mke wangu. Wewe waache, kwani shida yako iko wapi? Wewe ndio ulotushula. Wewe ndio ulojamba live, si mimi hapa. Mie ndio nilotushula. Kwa hiyo kama ni aibu za kwangu mie, na aibu wataona wao, si mie. Mie siwezi kuona aibu. Hii ni kazi yangu mie. Siwezi kuona aibu kwa vitu vya kipuuzi. Wanakupeleka mjini haushakuwa star mke wangu.
Ustaa gani huo wa kudhalilika? Kama ni ustaa huo mimi siutaki kabisa. Sitaki.
Sitaki kabisa, nikwambie kabisa Zumbe. Na hili swala litafanya hadi tutengane kwa sababu mimi sitaweza. Siwezi. Nazalilika barabarani hadi watoto wananinyoshea vidole. Yule mke wa Zumbe, babu TikTok anayetushula mtandaoni. Ina maana mimi niwe star kwa sababu ya wewe tabia zako za hovyo hizo, aibu hiyo.
Hebu subiri kwanza mke wangu niongee na simu. Si unaona simu zinaita? Usikute simu imepigwa kutoka Malindi, Lamu hadi Ngazija, watu wananipigia simu mie star, wananijua Zumbe. Sasa hao wakina nani kuntilia kelele na kukusumbua? Wewe hiyo sio kazi yako. Wacha wakucheke, wakunyoshee vidole, haikuhusu. Nilo jamba ni mie. Wachana nao. Wacha nipokee simu kwanza nisikie. Simu zinaita. Hii nchi haitaki uwe serious sana. Halo.
Halo, naongea na Zumbe, babu TikTok, si ndio?
Ehe, ni mie Zumbe.
Tunaomba uwe ambassador kwenye kampuni yetu ya simu tutangazie. Umetrend kwa kasi sana, watu wanakufuatilia wengi.
Sadakta, japo anasema kwa ubaya lakini hii nchi ukiwa serious sana hutoboi.
Ndio, karibu tufanye kazi pamoja.
Swadakta, shukrani sana kampuni hiyo.
Karibu sana.
Asanteni sana, nitafika leo jioni.
Fanya hivyo Zumbe bwana.
Haya, asante sana.
Na hii nchi kweli haiko serious. Yaani mtu aliofanya ujinga akatrendi ndo anapata michongo.
We mke wangu, hebu tulia.
Sawa, nimetulia baba. Umepata mchongo hivi hivi kijinga kijinga. Ujamba live kweli. Hello.
We tulia kabisa.
Haya baba, kwa sababu ni issue ya pesa, acha nitulie tu.
Haya, tuendelee kutap tap. Tap tap ya screen, share live. Tap tap share live. Wale watu wa kurekodi live muje leo usiku tena, nitalala katika live yangu. Mtalala tena mabomba leo nitakula. Mke wangu nitamwambia niandalie mbaazi na uwele ili machuzi yawe mazito kidogo. Utumbo wa Hamdala Kiun0 au mboga ya Hamdala Kiun0, binti Buju, si ndio wewe unaitwa Buju eh? Maana nilimsikia yule bwana anaita Buju Buju. Buju, wewe nadhani unauona ule mwili wa kijana niliyemlaza pale, si unamuona yule?
Ndiyo, nimemuona. Lakini baba, mimi naomba unisamehe kwa sababu mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mzuri tu. Ilonipeleka pale ni njaa.
Hebu tulia binti, mbona una haraka hivyo? Unakuwa na haraka kama unaogea nje bwana. Tulia. Au una takuntaku? Una takuntaku?
Hapana.
Sasa tulia nikueleze ili nikwambie ni jinsi gani yule bwana uliyekuwa unataka kumtunuku kitumbua ni katili katika ulimwengu huu wa dunia. Yule aliyelala pale mfu anaitwa Nondo. Yule ni mpwa wangu kabisa. Amezaliwa na dada yangu kipenzi marehemu, ambaye tumezaliwa pamoja, baba moja mama moja. Na huyu kijana baba yake mzazi wa kumzaa ni yule bwana Hamdala Kiun0. Sasa huyu kijana alikurupuka na kwenda pale kumwambia baba yake kwamba mimi ni mtoto wako na nataka kuishi hapa. Lakini baba yake alivyokuwa na roho mbaya alimuua huyu kijana na alikuwa anataka kumfukia msituni. Ndio mimi nikaenda kumchukua. Sipo tayari mpwa wangu afukiwe kama mnyama wakati ni binadamu. Sasa nataka nikuulize swali. Kwa nini wewe ulijitoa kimasomaso kwenda kumtunuku kitumbua mtu katili ulimwenguni hajawahi kutokea?
Sasa mimi nilikuwa sijui chochote babangu. Mimi ni dangulo tu ambaye wameniokota huko klabu akanipeleka pale nyumbani kwa kweli. Lakini nilishaanza kuona hizo hisia toka siku ya kwanza wananipeleka. Kwa sababu nilikuwa nasikia sauti zinaita baba baba. Baadaye nikaogopa sana na nikaondoka mapema. Lakini siku ya jana uliokuja kunichukua ndo nilikuwa nawasikia sasa wanazungumzia kuhusu maiti. Baba, mimi naomba unisamee babangu. Mimi siko pamoja nao kabisa. Mimi ni mke wa mtu, naomba niende nyumbani nikamwombe msamaha mume wangu jamani.
Ngoja nijikaze usije nikatia aibu. Sasa binti, huyo kijana alikuwa ananifariji sana. Nilikuwa na mwenzangu hapa, angalau najisikia furaha, ananipa furaha, tunaishi pamoja kama familia. Mimi sina mtu yoyote wa karibu. Wazazi wangu walishafariki, ndugu zangu wamenitenga, majirani wamenitenga, wasema mimi ni mchawi kupitiliza.
Nimekosa faraja yangu, imeondoka, wameiua. Sasa kwa sababu ameondoa faraja yangu, wewe ndio mtu mmoja ambaye utaweza kunifariji. Nitaishi na wewe hapa. Aishe, karibuni sana. Karibu bwana Guram. Karibu afisa wa polisi. Karibuni sana.
Mimi nadhani ningejitambulisha kwanza kwa sababu unaniita jina shalo shalo sana, unanishukulia poa. Mimi naitwa IGP Kombo, ni Inspector General of Police na ratibu na kusimamia vituo vyote vya polisi nchi nzima.
Oh, nafurahi kukufahamu bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa bwana Hamdala Kiun0, mimi nimepata kile kiasi cha milioni 10 na nimeamua kuambatana na IGP hapa ili kuja kukabidhi hizi pesa kwako. Ili na wewe unikabidhi hatimiliki za nyumba yangu. Kwani leo ni tarehe ngapi jamani?
Aise, mbona unataka kujizima data wakati taarifa zipo bosi? Ina maana hujui kwamba leo ni tarehe ngapi? Au unafanya makusudi?
Makusudi tu haya.
Leo ni tarehe 10 bosi bwana. Acha kujizima data.
Alafu si vyema kupotezana muda bwana. Hili jambo litakiwa lifanyike for few minutes. Sio kuanza kuulizana maswali ya kijinga kama hayo, eh? Unauliza leo tarehe ngapi, kwani wewe hujui? Leo ndio deadline ya siku ya mwisho ya kupeleka hela. Nimeleta pesa zako, nikabidhi hatimiliki ya nyumba yangu.
Acha kujizima data.
Unajua nyie ndio mnajizima data, wenda wazimu nyie.
Sasa hayo matusi.
Matusi hayo bwana. Wewe IGP unaongea sauti ya kufyoma kama umemwagiwa tindikali kwenye kizazi. Na bwana Gulam, nyie ni wajinga eti kutukana.
Matusi.
Hebu angalia muda ambao tulikabidhiana pesa wakati unakuja kuchukua pesa zangu. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4.
Saa 4 asubuhi, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Maana yake masaa 6 tayari yashapita. Wewe umekwenda tofauti na mkataba. Siwezi kukupa dokumenti za umiliki wa nyumba yako. Siwezi kukupa. Nyumba ni ya kwangu. Mnatoleana macho? Msitoe macho hapa. Una wewe afande mwenye sauti ya upepo kama ushuzi.
Bana wewe.
Sasa sauti yako ni ushuzi kweli kwa sababu unatoa upepo. Kama kweli wewe ni mwanaume na ni kidume kweli, toa sauti kama ya kwangu. Unguruma.
Halo, weka akiba ya maneno wewe.
Unguruma.
Weka akiba ya maneno bwana Hamdala Kiun0, kwa sababu hayo matusi unaotukana ipo siku yatakuja kukukosti. Nitakuja kukuweka kwenye viganja vyangu siku moja, halafu utakosa msaada.
Unajua wewe bwana ni masikini sana eh? Wewe ni masikini malupunga, pukumalubua. Umenyimwa pesa, halafu kibaya zaidi ukanyimwa na sauti. Unatoa sauti upepo mtupu kama umebanwa na pliers kwenye vinyanya mshenzi. Halafu ndo unasema eti siku ukija kunitia mimi bilionea kwenye mikono yako. Saa ngapi? Na wapi? Huo muda hutaupata kwa sababu hata bosi wako aliyekuajiri hawezi kukutana na mimi kirahisi tu. We mjinga mwenda wazimu. Hebu kwanza tokeni ofisini kwangu. IGP, kwani hakuna sheria labda tukajitetea kwenye hili?
Kwa huyu bwana ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu huyu bwana kwanza ana matusi, ana dharau, halafu pia hana roho ya huruma. Ingekuwa ni mtu mwenye huruma, haya mambo yasingekuwa mengi, angechukua tu pesa yake akakupa hatimiliki ya nyumba yako. Lakini huyu bwana ni katili huyu. Ni katili kupitiliza. Halafu kingine, kama ule mkataba mliandika time, accurate time, itakuwa ni ngumu sana kujitetea pia.
By the way, ni kweli nakumbuka tuliandika muda. Hey guys, hebu tokeni basi ofisini kwangu because I have a lot of things to do. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Msinipotezee muda. Mmechelewa kurejesha pesa zangu, basi tumegawana. Chukua hizo pesa, sina shida nazo tena. Mimi ile nyumba ni ya kwangu sasa. Hamdala, najua nimefeli padogo sana kwenye masuala ya kimkataba. Ni hayo tu masaa 6 ambayo nimechelewesha pesa zako. Lakini nakuomba kwa upande mwingine wa kibinadamu, nisaidie ndugu yangu, mimi mwanaume mwenzio. Ukiona mwanaume mwenzio anakulilia shida, ujue kakwama kweli kweli. Hizi pesa zenyewe nilizoleta ni pesa za mkopo. Nimeomba tu hapo mkopo, nimepewa milioni 10, nitaenda kulipa kwa riba, na kuomba basi nipokea haka kapesa nirejeshe nyumba yangu ndugu yangu. Hiyo nyumba ndio kitu cha thamani nilichobaki nacho ndugu yangu, nisaidie. Huruma siyo malezi, na siku zote ukicheka na kima utajavuna mabua na hutaamini. Kwa hiyo mimi sicheki na kima. Sijui unanielewa Guram, sicheki na kima. Mkataba ulivyosema ndivyo ninavyofanya. Mimi siwezi kurejesha chochote katika hilo. Rudi na pesa zako, mimi nitabaki na nyumba yangu.
Guram, tuondoke.
Ngoja tuendelee kumbembeleza bembeleza afande, huenda akapata roho ya kibinadamu akatusaidia. Bwana hiyo roho mimi sina. Hebu toeni vishundu hapa.
Au niwaitie bodyguard?
Tunaondoka.
Haya, tokeni, toka toka toka.
Tunaondoka.
Ondoka. Shenzi time wewe.
Mwanangu Ngunga, nilikaa na baba yako hapa wa kambo ili kumshauri kuhusu matumizi mazuri ya zile pesa ambazo amezipata, lakini majibu yake yanaonyesha kabisa dhahiri kwamba yule bwana, yani sisi hatuna nafasi kabisa kwenye zile pesa ambazo amezipata. Yani sisi ni kama makabwela tu ambao sijui tutakuwa wafanyakazi sasa kwenye hii nyumba, kwa sababu ameng'ang'ania kwamba zile pesa yeye atatumia huko baa, atatumia na wanawake wengine. Sisi hatutakuwa na nafasi hata kidogo kwenye ile pesa. Hata sijui nifanye nini mwanangu, kwa sababu tayari tunaona kabisa ubilionea umeingia kwenye nyumba ambayo tunaishi, lakini sisi huo ubilionea hautatuhusu hata theruthi.
Mama, sasa huu ndo wakati ule ambao unatakiwa kuonyesha uhawa usiokuwa wa kawaida. Kama huna idea, basi nenda kafunue hata vitabu vya kale, kasome ni namna gani Hawa alimshawishi Adamu akala tunda. Mshawishi yule bwana ni mumeo, onyesha uhawa wako, mweke kati ule bwana, angalau sie tusitoke hapa mikono mitupu mama.
Ndio maana nimekuita hapa mwanangu, tushauriane. Na kama ni ishu ya mahaba, mi mahaba nayajua kweli kweli. Kumdanganya mtu kimahaba najua. Hata baba yako wakati anakuja kunioa, yaani nakwambia ilikuwa mbinde hiyo kunioa mimi hadi kunipeleka Malindi, kwa sababu wale mawifi ndugu zako wa kule walikuwa wanakataa mimi niolewe na baba yako, lakini mimi nikamuonyesha mahaba, yani nilikuwa nagelekeza shanga 4 5 kiunoni, halafu namuonyesha madoido ya Tanga huko ndani ndani kabisa. Ndo ikatokea akawa hasikii la mtu yoyote, akanioa. Kwa hiyo sishindwi kumdanganya mtu kimahaba, lakini sasa kwa kipindi hichi huyu baba kaokota mapesa hayo mengi, nikimuonyesha mahaba kolekole atastuka, atajua kabisa haya mahaba ya wizi.
Hewala. Hivyo hivyo hayo hayo mahaba ya wizi, jitahidi muonyeshe yule bwana. Hata akigundua kwamba mahaba ni ya wizi, muonyeshe hivyo hivyo, angalau tu upate upenyo wa kupata kadi ya benki na password. La hujapata hivyo, basi hakikisha sim benki yake wajua password, angalau tujihamishie fedha kidogo mama. La sivyo tutaondoka hapa tukiwa masikini wa kutupa.
Na hizo zitakuwa ni dharau zilizopitiliza mwanangu. Haiwezekani tuishi kwenye bustani lenye mboga mboga halafu tule ugali chukuchuku. Lazima tutoke na kitu hapa. Mimi nitambembeleza kwa namna yoyote ile, tupate password yake, namba ya siri kwenye simu benki, aidha kadi yake ya benki, halafu tuhamishe hizo pesa mwanangu, tusife maskini. Hii ndo nafasi yetu ya mwisho ya kujitetea. Mimi siwezi kuishi hapa na wewe baba, kwa sababu mimi ni mke wa mtu na sijui mume wangu atakuwa kwenye hali gani maskini, kwa sababu niliondoka nyumbani bila kuaga. Siku ya leo sijarudi nyumbani na sijui kama nitarudi lini, na hutaki kuniruhusu kuondoka hapa. Naomba niende nyumbani baba yangu.
Halo. Sikiliza binti, mimi siko tayari uondoke hapa, na kama unataka kuondoka basi naomba unisaidie kumfufua yule kijana. Akifufuka mimi nitakuruhusu uondoke.
Sasa mimi huo upako wa kumfufua mtu baba nautoa wapi? Sina uwezo huo baba yangu. Yaani mimi ni kama unanionea tu, kwa sababu mimi ni dangulo baba. Mimi wameniokota mtaani baba. Naomba uniruhusu niondoke niende nyumbani baba yangu. Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Ikunga, sitaki. Buju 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 baba, baba buju buju buju. Buju, mimi nimechanganyikiwa, kichwa changu hakiko sawa. Buju, naomba uende ukanisetee chakula nile kwanza. Kanipikie chakula kipenzi changu.
Huyu hayuko sawa kweli. Akikaa sawa huyu ataniruhusu tu niondoke, kwa sababu inaonekana sio mtu mbaya, ni mtu mwema tu. Sasa hicho chakula nitaenda kupika wapi? Jikoni, nionyeshe jikoni.
Wewe hata hufai kupika Buju. Buju, wewe ni malaika mrembo sana. Mimi nitakupikia chakula kizuri, chakula kitamu kwa sababu ya kumwenzi kijana wangu, mpwa wangu Nondo.
Pole baba. Pole babangu, usilie, jikaze.
Angalau unapatapata faraja.
Pole.
Asante. Asante sana.
Kijana Sam. Bosi, nakusikia. Uko wapi sasa? Ndo nipo njiani hivyo bosi. Makini kwenye utupaji, hakikisha mtu hakuoni hata mmoja. Okay, sawa, nimekuelewa bosi wangu. Nitakuwa makini sana kwenye hilo. Nakuamini bwana. Nitahakikisha sehemu ambayo namtupa hakuna mtu yoyote ambaye ananishuhudia. Nakuamini sana bwana. Sawa sawa bosi. Fanya hiyo kazi haraka bwana. Over. Oya Shemtoi.
Unaweka shanja kuzingua hivyo ujue.
Oya. We Shemtoi.
Sasa si umwambie kwamba uko na bebi.
Oya we Shemtoi.
Yere.
Fungua goli basi.
Oya, niko na shemeji yako bwana.
Na leo tena mbona kama fungate mjomba?
Sasa ulikuwa unatakaje labda?
It is too much Shemtoi, umezidi.
Acha mieyusho hiyo mjomba. We kausha kwanza bwana kitundu.
Mimi mwanangu mimi nataka nilale.
We tulia. Zamu yako ikifika na wewe utaheshimiwa vile vile bwana.
Mimi nakwambia sikaushi leo, silali nje mjomba.